كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إخواني في الإيمان، مرحبا بكم وأهلا وسهلا في هذه القاعة المباركة، قاعة دار الحديث بUnunio. ونحن كالمسؤولين نرحب بكم كثيرا ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم. إخواني في الإيمان، قد اجتمعنا في هذا المكان لأداء شرط من شروط النكاح وهو الوليمة. Enyi ndugu katika imani, tunakukaribisheni sana katika maeneo haya, maeneo ambayo tunatarajia kwa Allah tabaraka wa taala yatakuwa ni maeneo yenye baraka, kwa kuwa kitasomwa kitabu cha Allah azza wa jalla hapa pamoja na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema kwa wageni wetu wote, karibuni na mjisikie kuwa ni wenyeji, na mjisikie kwamba mambo yote yatakwenda kwa wepesi. Ndugu katika imani, tumekusanyika katika eneo hili kwa ajili ya kutekeleza sharti miongoni mwa shuruti za ndoa. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja katika hafla ya jana katika kadhia ya ndoa ambayo tulikuwa pamoja kule Chanika jana, kwenye kalima ambayo tulizungumzia nguzo za ndoa tatu. Tukasema ndoa ina nguzo tatu ambayo tulitoa maelezo yake kwa kina katika majlisi ile. Hizi nguzo za ndoa mara nyingi huwa zitajwitajwi katika munasabati za ndoa, kiasi ambapo watu wengi ukiwatajia ndoa mara nyingi akili zinakimbilia kwenye mahari, akili zinakimbilia kwenye walima. Taulizwa, bwana, kuna ndoa, mbona walia tumuoni? Sawa? Na vitu kama hivi ambavyo ndio vimezoeleka kubeba taswira ya ndoa. Sasa hivi ambavyo vimezoeleka, haya yote kwa ujumla wake ni masharti katika ndoa. Ama nguzo katika ndoa kama ambavyo tumetaja jana, wanawazuoni wa fiqh ya Kiislamu wanasema ndoa ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni waoanaji wawili wasiokuwa na vikwazo vya kuoana, azaujani alkhaliyani min almawani, waoanaji wawili ambao hawana vikwazo vya kuoana. Hakuna mmoja ambaye ni haramu kumuoa mwenzake na wala hakuna mwingine ambaye ni haramu kuolewa na mwenzake. Isiwe watu ambao labda walinyonya ziwa moja, hawa ni haramu kuoana hata kama hawajazaliwa tumbo moja. Muda kuwa walinyonya ziwa moja ni haramu kuoana. Lakini pia kwa mfano mwingine, hata kama hawajazaliwa tumbo moja, lakini umekwisha kumuoa dada mtu, unataka kumuoa tena mdogo mtu, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja mama mbalimbali, au mama mmoja baba mbalimbali, huyu naye ni haramu kumuoa muda wa kuwa upo na dada yake. Lakini pia mtu ameoa shangazi mtu, akatokea shangazi yake kampenda, haramu kuwaoa hawa. Kwa hiyo wawepo watu ambao hawana vikwazo kama hivi vya kisheria wakawa wameoana. Na sharti nyingine au nguzo nyingine ya pili ni al-ijab, kutoka kwa walii au anayesimama nafasi ya walii kwa kumwambia muoaji nimekuozesha. Na nguzo ya tatu ni alqabul, kutoka kwa muoaji kusema nimekubali, au kufanya kitu ambacho kinaashiria kwamba amekubali kuoa. Sasa baada ya hizi nguzo tatu za ndoa, yaliyobaki ni masharti ya ndoa ambayo haya yamezoeleka sana kwenye majlisi ya ndoa. Nasema nimekubali kumuoa kwa mahari tuliyokubaliana. Mahari ni sharti miongoni mwa sharti za ndoa na wala sio nguzo katika nguzo za ndoa. Khutbatul haja, Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu katika mwanzo wa ndoa. Hii ni sharti katika sharti za ndoa, wala sio nguzo katika nguzo za ndoa. Lakini vile vile huu munasaba uliotukusanya hapa wa walima, hii nayo ni sharti miongoni mwa masharti za ndoa. Wakiona Waislamu wanatakiwa wafanye walima, na miongoni mwa adilla za kisheria au miongoni mwa taratibu za kisheria kwenye kadhia ya walima, mara nyingi watu wanapoana huwa katika majlisi ya ndoa, wakishamaliza kuoana watu huwa hawaondoki hivi hivi, na ukiwatengenezea mazingira watu kwamba baada ya kuoana watu watawanyike, watakusema vibaya mtaani kwamba ndoa gani ile, ndoa kimya kimya bwana, kama msiba, haina lolote. Jamani, kile chakula kinacholiwa baada ya majlisi ya ndoa ile sio walima, wala haina munasaba wowote wa kisheria. Yaani zama za wema waliotangulia ilikuwa akikutana walii na muaji wanaweza wakamaliza hapo hapo, wakishamaliza kila mmoja atawanyika. Hakuna chochote, sio maji ya kunywa wala sio baiti wala nini, chochote hamna. Mtakwenda kukutana kwenye walima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi sahih laqiya Abdurrahman ibn Auf fi ba'd turuq almadina wa ala wajhi athari as-sufra. Alimkuta Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu katika moja ya njia za Madina, na yule bwana usoni kwake radhiyallahu anhu ana athari ya zaafarani, ana athari ya zaafarani. Kwa lugha za watu wa sasa wangeita love bite, sio? Umekutana na mke alikuwa kajipamba, kwa hiyo katika ile kugusana gusana kakuachia athari. Huyu bwana kakutwa na athari ya zaafarani usoni. Mtume akamuuliza, ma hadha, we mwanamme, mbona una athari ya zaafarani usoni, imekuwaje? Akasema, tazawwajtu ya Rasulullah, nimeoa ewe mjumbe wa Allah. Chukua taswira hii katika mji wa Madina zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba mtukufu kama Abdurrahman bin Aufi katika mubashirina lahum bil janna, katika masahaba 10 bora, eti anaoa ndani ya mji wa Madina na mtume yupo na mtume ajui. Tuelewana vizuri? Anamwambia tazawwajtu ya Rasulullah, nimeoa ewe mjumbe wa Allah. Akamuuliza, hal aulamta, je, umefanya walima? Akasema la, hapana mtume. Akasema aulim walau bishatin, fanya walima hata kijimbuzi tu, chinja mbuzi, watu wale mbuzi, walima tayari. Atakuwa ametekeleza sharti miongoni mwa masharti ya ndoa. Ikhwani fil iman, tumezoea sana matendo yetu mema katika wakati huu tulionao, au matendo yetu kwa ujumla katika wakati huu tulionao yamegeuka kutoka kwenye ibada yamekuwa ni ada. Yaani kuna mtu hakubali kwamba watu waliokusanyika kwenye majlisi ya ndoa waondoke mikono mitupu, lakini baada ya hapo hana walima, na atatumia istifkhari kubwa kuwapendezesha wale watu waliohudhuria kwenye majlisi yake ya ndoa kwa vitu mbalimbali vya thamani, alafu akitoka hapo hafanyi walima wala bishati, hakuna. Na kuna watu wanahesabu kile chakula wanachokigawa katika majlisi ya ndoa ndo walima. Kisheria na taratibu za dini, alwalimatu ba'da dukhul, walima wa ndoa ni baada ya wanandoa kukaa faragha, baada ya kukutana wanandoa. Wakishakutana basi baada ya hapo sasa ndio taratibu za walima zinafanyika. Yawezekana wameoana mchana wakaenda faragha, alafu usiku wakafanya walima, itakuwa ni walima kisheria. Lakini inawezekana walima ikaliwa siku ya pili baada ya faragha, siku ya tatu baada ya faragha, siku ya nne. Kwa hiyo izoeleke kisheria, isiyozoeleke kimazoea, kama vile ambavyo watu wamezoea chakula hiki kipatikane baada ya kukutana mke na mume. Hiyo ndio inaitwa walima. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo ni wajibu tuzindue wenye kujua, utakuja kukuta jamii nyingi za watu sasa hivi wanafanya mufakhara katika jambo hili la walima. Utakuta huo walima ulivyoandaliwa kiasi ambacho lau pangepigwa hesabu katika chakula hiki kutosha watu walioalikwa pamoja na kusaidia sehemu zinazohitaji msaada, ingewezekana.
Lakini walima inakwenda kufanywa ili watu wote wakitoka pale waseme leo ndo tumekula walima. Hii ni istifkhari katika sheria, katika ibada, jambo ambalo sio sawa. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amejalia walima ni jambo basita, au limi walau bishatin, fanya walima hata kama ni mbuzi tu. Hii ni nukta ya pili. Nukta nyingine, ikhwani fil iman, katika munasaba wa walima zimekuja baadhi ya alfadhi za hadithi ambapo inasemwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sharru taami taamul walima, chakula cha shari ni chakula cha walima. Kwa sababu gani kimekuwa ni chakula cha shari? Kwa sababu yud'a ilaihi man la hajata lahu bihi wa yumna'u minhu man lahu hajata bihi. Chakula hiki kimekuwa cha shari kwa sababu huwa wanazuiliwa kula chakula cha walima wale wenye haja na chakula, wenye kuhitajia chakula, alafu wanaitwa katika chakula cha walima wale ambao wamejitosheleza, hawana shida na chakula. Anaambiwa uingie hapa mpaka uwe na kadi, na hizo kadi zimegaiwa ofisini, hizo kadi zimegaiwa sehemu fulani. Kwa hiyo hawa watu wa kawaida hawa ambao ndio hasa wana shida na chakula, wana njaa, hawa hawapewi kadi kwa sababu hawafanani na hadhi ya maeneo ambayo inaenda kufanyika hafla hiyo ya walima. Sasa hii ndio maana ikaitwa ni chakula cha shari. Watu ambao wana njaa, wana shida, ambapo wakila kichakula utakuwa umewasaidia kutokana na njaa waliokuwa nayo, hawa hawakaribishwi, na kama wataitwa watapewa ule muda, natumia lugha hii ndio iliyozoeleka, muda wa fungulia mbwa ule, sawa? Yaani wenyewe wenye hafla yao wameshamaliza, alafu bwana kuna makombo makombo yaliyobaki, basi wafungulie hao waliopo nje. Hawa ndio walikuwa wastahiki zaidi wa walima, kwa sababu wao ndio wana shida na chakula cha walima. Wakila wakitoka pale wanasema alhamdulillah, mchana wa leo umepita, usiku wa leo umepita. Lakini hawa ambao mnaoiteki chakula, kwanza ni watu fulani ambao wanadharau sana chakula. Yale mavyakula thamani ambayo umeandaliwa, wakifika wanakatakata tu vipande vipande, kama ni kuku wa kienyeji waliookwa kwa thamani ya hali ya juu, wanakatakata vipande afu nyama yote wanaache, sababu sio tatizo lao hilo. Wao hivyo vyakula wanakula sana. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vya kuchunga, ikitokea kwamba mtu ameamua kufanya walima kwa ajili ya dini, aachane na mambo ya makadikadi haya, kadi za mchango wa walima. Muda wa kuwa yeye ana uwezo kugawanya kadi ili watu wachangie hafla hii, kila kadi inachangiwa 200,000, kila kadi inachangiwa milioni. Hili ni jambo ambalo sio la kisheria. Naam, kwenye nukta inayofuata, inajuzu kwa watu kujitolea kwa ajili ya kumfanyia mtu walima ikiwa kama huyo mtu hana uwezo, lakini inajuzu kwa watu kumsapoti mtu kwa ajili ya kufanya walima ikiwa kama mtu huyo anahitaji kusapotiwa. Lakini kuweka utaratibu kwamba shughuli hii inahitaji kadi na kadi zinalipiwa kiasi kadhaa, hii ni khilafu ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwani, haya na mengineyo mengi ambayo yanaambatana na munasaba huu, na tupo katika wakati husika kabisa wa kuelekea katika kula chakula hiki cha walima. Neno la mwisho ambalo napenda kulizindua kwa niaba ya Darul Hadith Ununio, hii markazi ya Darul Hadith Ununio, kama mnavyoiona wageni ambao ndio mara ya kwanza kufika leo, kituo chetu hiki kilipata usajili mwaka 2016, usajili wa RITA. Kwa hiyo ni kituo ambacho kipo kisheria na bado kuna baadhi ya taratibu ambazo ni ndogo nyepesi za kukamilisha usajili wa mambo ya ndani kama ambavyo imewekwa sharti sasa hivi kutokana na mabadiliko ambayo yamejitokeza. Kituo hiki ni kituo cha Kiislamu chenye eneo ambalo linaanzia kwenye kona hii hapa nyuma ya msikiti mpaka katika eneo la mwisho la kichaka kabla hujafika barabara, na kutoka barabara ile mpaka barabara mpaka mwisho wa kichaka hiki, na kutoka kule kwenda mpaka mwisho. Hili eneo lote ni eneo la Darul Hadithi Ununio. Alhamdulillah wa masha Allah, ni eneo kubwa, lakini si tu ukubwa wa eneo, lakini pia pana ukubwa mkubwa zaidi wa yale ambayo insha Allah yanataka kufanywa katika Darul Hadithi. Hapa pembezoni mwetu mnaona kuna jengo ambalo limeanza kujengwa. Ili jengo ambalo mnaliona hapa mbele ni nusu ya msikiti.
Kwa maana kurudi nyuma, hata katika eneo hili ambalo tumesimama, utafika huo msikiti kwa kuongezeka kipande kama hicho ambacho mnakiona ambacho kitakuja kwa nyuma yake. Maanake pana nguzo tatu pale, kutoka upande huu kwenda mbele, kutoka upande huu kwenda mbele, ni nguzo tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu, mistari mitatu. Uvuke ukubwa kama ule, uanzishe tena nguzo nyingine ya kwanza, zitakuwa tatu tena kurudi nyuma, na ndio maana nikasema itafika mpaka katika maeneo haya ambayo tuliopo. Msikiti huu utakuwa na ghorofa tano, yaani baada hii ground floor ya chini, juu yake kutakuwa kumenyanyuka mara nne, ambapo sehemu ya chini pamoja na ghorofa ya kwanza itakuwa ni eneo la kuswalia litakalokuwa linakusanya kwa wakati mmoja waumini 2700 na wa kukaa. Wote hao watakuwa wanakaa, wanapata sehemu za kukaa na sehemu kama kwenye swala, sehemu za kusimama. Kwa hiyo watakuwa ndani ya msikiti 2700 kwa wakati mmoja. Lakini katika ghorofa ya pili itakuwa ni sehemu ya mahad al-ilmi, yani sehemu ya kusoma elimu ya kisheria pamoja na maktaba kubwa sana ya Kiislamu. Maanake hapa atakuwa pana marhala ibtidai, pana marhala ya mutawasita na marhala ya thanawi. Na ghorofa ya tatu hiyo itakuwa ni sehemu ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili ya tahfidhul Qur'an kwa vijana wa kiume. Eneo hilo litakuwa lina sehemu ya vyumba vya kuhifadhia, kuna vyumba vya kulala, ofisi za walimu. Kwa ujumla tabaka lote la nne litakuwa ni sehemu ya tahfidhul Qur'an. Na sehemu ya tano ya mwisho ambayo itakuwa ni ghorofa ya nne, hiyo sehemu itakuwa ni holi ambalo linaweza likatumika kwa ajili ya mikutano, linaweza likatumika kwa ajili ya hafla mbalimbali kama hizi. Hili ni jengo la msikiti ambalo linaonekana ujenzi wake umekwisha kuanza. Lakini kuanzia katika eneo hili hapa mbele kushotoni kwangu hapa ninapozungumza, itakuwa kuna majengo yanaanza hapo mpaka kwenye kona, yatakuwa anatoka kwenye kona mpaka kwenye kona ile, na atatoka kwenye kona ile mpaka kwenye kona hii, na mwisho atakuja kuishia pale. Haya majengo yatakuwa yameuzunguka huu msikiti, yaani eneo ambalo litakuwa wazi la kuingilia ni hili eneo la msikiti, lakini eneo lote litakuwa limezungushwa, ambapo ndani yake patakuwa kwa nje, sehemu ya chini itakuwa ni maduka yamezunguka sehemu zote, isipokuwa upande wa kule itakuwa ni maeneo ya makazi ya wahudumu wa msikiti, maana yake mashehe na wahudumu wengine. Na nyumba ya kwenye kona kule itakuwa ni hospitali kwa ajili ya mama na mtoto. Lakini ghorofa ya kwanza na ya pili itakuwa ni eneo la shule, kuanzia shule ya nasari mpaka primary mpaka sekondari O level mpaka sekondari A level advance. Haya maeneo yote yanayozunguka kwa upande wa kushotoni kwangu, kwa maana kwenye kona hii mpaka kwenye kona ile, kwenye kona ile mpaka kwenye kona ile ya mwisho itakuwa ni area ya wanaume, na kwenye kona ile ya mwisho ndio patakuwa pana hicho kijihospitali kwa ajili ya mama na mtoto kwenye ghorofa ya kwanza na ya pili, lakini ghorofa tatu na ya nne na kurudi huku mpaka kwenye kona itakuwa ni area ya wanawake kwa ajili ya khadamati hizo ambazo nimezitaja. Haya yote biidhnillahi tabaraka wa taala yatafanyika katika kituo hiki. Ina maana atakaye kuwa ameingia hapa anakuja kusoma dini yake na dunia yake kwa viwango hivi ambavyo nimevitaja. Akitaka kusoma dini atakuwa anatoka hapa na thanawi, akitaka kusoma sekula atakuwa anatoka hapa na form 6, kuanzia ibtidai mpaka form, kuanzia nursery mpaka form 6, dini kuanzia ibtidai mpaka athanawi. Na sasa naona zimefunguliwa diploma, na wakati huo ambao itakuwa tayari, nadhani mazingira yetu yanatubeba kuweka kitu kingine chochote ambacho tumekusudia, pamoja na kwamba tumeplani pia kutakuwa kuna vitengo mbalimbali vya ufundi kwa ajili ya kuwasaidia vijana hawa ambao wanasoma hapa wawe na taaluma za ufundi mbalimbali. Kwa hiyo kwa wageni, taarifa ya kituo chetu ndio hiyo. Karibuni sana, marhaban bikum wa ahlan wa sahlan. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.
Hakuna swali
Naweza kuuliza Sheikh utakuuliza.
kuhusiana na huu walima. Kwa upande wa mume tunafahamu kwamba pia leo unaweza kupika kesho, kesho kutwa. Je, kwa upande wa kike alikuwa anaozesha binti yake, yeye hana walima?
Naam. Naam. Imamu Uthman Allah muhifadhi, na huyu ni imamu wetu mkuu hapa msikitini, anauliza kwamba walima ni kwa upande wa mume tu, mke hana walima. Na tumeona hapa kwamba walima anaweza akafanya siku ya kwanza baada ya dukhul, Na siku ya pili, ya tatu na kuendelea katika zile siku za mwanzo mwanzo. Lakini je, kwa upande wa mke pia ana walima? Aljawab, walima ni katika wadhifa wa mume na wala sio wadhifa wa mke. Na kama watatokea upande wa mke kufa kutengeneza walima, watakuwa wanajiwakilisha kwa ajili ya nani? Ya mume. Ama wao kama wao hawana taklifu za kufanya walima. Ikramu ambao wanaifanya kwa ajili ya kupokea wageni waliokuja kumsindikiza bwana harusi kwa ajili ya kuja kuoa na kumchukua binti yao, wakafanya ikramu ya chakula. Hii ni katika ikramu kama zile ikramu nyingine za chakula, lakini sio walima. Walima ni katika taratibu ambazo zinafanywa na mume na wala sio mke. Tayeb, ni swali hilo tu moja. Subhanaka Allahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair.